Lakini
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo dangache. Yote kwa yote, na kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, sherehe yetu leo imekwenda vizuri mno kakangu, nimefarijika mno kakangu.
Sawa, tumeona Mheshimiwa Rais amekuja kwenye sherehe yenu na imekuwa ni kitu kizuri. Kwako umepokeaje?
Kwanza nimefarijika, nimefurahi. Unajua Simba sisi ndio wenye nchi, na ukiwa mwenye nchi lazima kuna vitu ukishafanya hata kiongozi wenu wa nchi lazima naye alizike navyo na muone. Kwa kweli leo tumefurahi, amefika na kuna baadhi ya maneno yake tumelizika naye, na hata viongozi wetu najua watafanyia kazi kwa yale ambayo aliyohitaji. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game yetu salama, sherehe yetu leo kitumbua kijaingia mchanga.
Yes.
Tumepata matokeo mazuri, kana kwamba karibu mechi kama kadhaa nilizoona waheshimiwa marais wakifikaga kwenye mechi yetu kidogo inakuwaga mechi tofauti, lakini dalili za mvua mawingu.
Tunakosa ushindi.
Kwa hiyo nimeona kidogo upepo feni sasa hivi limegeuka upande wetu kakangu. Kwa hiyo nimefarijika mno leo.
Sawa, wachezaji wapi ambao umewasajili, umewatazama? Kwanza leo pasi milioni zilikuwa kuna pasi ngapi leo uliotazama dakika 90?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, lakini mpira mzuri. Leo tumepiga pasi milioni 80, milioni 80, pasi nyingi sana kwa kweli, nimefarijika sana kaka.
Milioni 80? Pasi milioni. Amezipiga nani hizo milioni 80?
Timu niliokuwa nayo mwenyewe umeona wachezaji wana uwezo wa hali ya juu, kwa kweli nimefarijika sana. Leo pira safi sana. Leo pira leo ilikuwa pira Mama Samia.
Mpira gani?
Leo ilikuwa Mama Samia kama kawaida, pira Mama Samia. Pasi kama kawaida za kutosha vile vile, na slogan yetu unajua pasi zinaingilia, unaweza siku ukapiga staili labda pasi maini si na nini. Leo pasi zilikuwa za kutosha, lakini leo pasi zilikuwa nani kama mama, yani mama anakupa burudani tu muda wote kakaangu.
Mna enjoy kabisa.
Tuna enjoy, mama anaga baya.
Umemtazamaje Fabrice Ngoma? Walisema bwana amemchukua mchezaji bwana amemuiba airport, lakini injury vitu kama hivi hapo. Wewe umemtazama, unamwonaje Fabrice Ngoma?
Kila mtu kaona, dunia nzima imeona, unajua leo dunia nzima leo ilitulia.